Ni kesho tarehe 14 Novemba 2022 utaanza kufanyika mtihani wa kidato cha 4 na maarifa nchini kote. Na mtihani wa kidato cha 4 na maarifa utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 5212 na vituo vya watahiniwa wa kujitegemea au watahiniwa wa faragha 1794. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha 4, jumla ya watahiniwa 566,840 wamesajiliwa kufanya mtihani huo mwaka huu, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 535,001 na watahiniwa wa kujitegemea ni 31,839. Kati ya watahiniwa wa shule 535,001 waliosajiliwa, wavulana ni 247,131 ambapo ni sawa na asilimia 46.19, na wasichana ni 287,870 sawa na asilimia 53.81 ya watahiniwa wote wa shule. Aidha, wapo watahiniwa wenye mahitaji maalum na hawa wapo 852 na kati yao 480 ni wenye uoni hafifu, 62 ni wasioona, 19 ni wenye ulemavu wa kusikia, 152 ni wenye mtindio wa akili na 139 ni wenye ulemavu wa viungo vya mwili. Ndugu wanahabari, mwaka ya 2021 idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika mtihani wa kidato cha 4 walikuwa 538,024. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 28,816 sawa na asilimia 5.36 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na mwaka wale waliofanya mwaka 2021. Aidha, kati ya watahiniwa wa kujitegemea 31,839 waliosajiliwa, wavulana ni 13,556 sawa na asilimia 42.58 na wasichana ni 18,283 sawa na asilimia 57.42. Watahiniwa wa kutegemea wenye mahitaji maalum wako 13 ambapo wenye uoni hafifu ni wawili na wasioona ni 11. Kwa upande wa mtihani wa maarifa yani QT, jumla ya watahiniwa 12,090 wamesajiliwa kufanya mtihani huo wa maarifa mwaka huu 2022, ambapo wanaume ni 4,096 sawa na asilimia 33.88 na wanawake ni 7,994 sawa na asilimia 66.12. Aidha, watahiniwa wa maarifa wenye mahitaji maalum wako 36 na wote hao ni wenye uoni hafifu. Ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya mtihani huo yamekamilika. Hii ikiwa na maana ni pamoja na kusambazwa kwa mtihani huo, vijitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu zinazohusu mtihani huo katika mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu wanahabari, baraza pia linatoa wito kwa wasimamizi, wamiliki wa shule, walimu, wazazi na walezi kutojihusisha au kushiriki kwa namna yoyote na vitendo vya udanganyifu katika mtihani huu. Mtu yeyote atakayediriki kujihusisha na kusababisha udanganyifu kutokea au kufanyika katika kituo chochote cha mtihani hatabaki salama. Watu wote wanaombwa kutoa taarifa katika vyombo husika kila wanapobaini uwepo wa kikundi cha watu kujihusisha na udanganyifu katika mtihani, udanganyifu wa aina yoyote ile. Ndugu wanahabari, nihitimishe kwa kusema kwamba Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mtihani huu kuanzia tarehe 14 Novemba kama nilivyosema hadi tarehe 1 Disemba 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza.